Gamondi afichua siri. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amefunguka sababu za kuondoka na wachezaji wake wote kwenda Tanga kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC utakaopigwa Jumatano, ambapo amekiri kuwa ni sehemu ya maandalizi kabla ya kuwavaa Asas ya Djibouti kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga Jumanne iliondoka kwenda Tanga ambapo siku ya Jumatano watacheza mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam utakaopigwa kwenye uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, Gamondi amesema ameuomba uongozi kusafiri na kikosi chake chote. Suala la nani acheze na nani hatacheza wamwachie yeye, kwa sababu anahitaji kuandaa kikosi kwa uwiano sawa, huku akisisitiza kuwa michezo hiyo anaitumia kama sehemu ya maandalizi ya mchezo wao katika Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Asas Djibouti. Nanukuu maneno yake, tuna ratiba ya kuanza mechi ya Ligi ya Mabingwa wiki moja baada ya kutoka Tanga, hivyo mechi yetu ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC itakuwa ni moja ya maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kimataifa. Tanga tutakuwa na siku moja ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo, hivyo wachezaji wote watatakiwa kufanya mazoezi na sifahamu nani ataamka vizuri siku hiyo. Naweza kuondoka na idadi ndogo na nikapoteza baadhi ya wachezaji kutokana na changamoto yoyote. Hakuna mchezaji atakayebaki na kikosi chote kipo fiti, hakuna majeruhi hata mmoja. Wapo kwenye hali nzuri na kila mmoja anatamani kuwa mmoja wa wachezaji 11 watakaocheza mechi ya kwanza, na hii ni sehemu ya maandalizi, amesema Gamondi. Akizungumzia ubora wa kikosi chake amesema wachezaji wameshatengeneza muunganiko kutokana na mechi tatu walizocheza, huku akiweka wazi kuwa hawezi kuweka wazi kila kitu, kazi iliyobaki ni vitendo zaidi. Nanukuu maneno yake, kwa asilimia kubwa timu imekuwa na muunganiko mzuri, sina shaka kwenye hilo. Naamini vijana wangu watafanya kazi nzuri kwenye mechi yetu na Azam FC kutokana na maandalizi ya mbinu niliyowapa. Uwiano wa washambuliaji ni mzuri na safu yangu ya ulinzi pia ipo imara. Kila eneo tumetimia. Kazi ni moja tu, kutetea ngao ambayo wameitoa misimu miwili mfululizo bila kuzingatia idadi ya baadhi ya wachezaji waliotoka, alisema. Yanga kabla ya mchezo wa Jumatano wamecheza mechi 4 za kirafiki na kufanikiwa kufunga mabao 17 huku akiruhusu nyavu zao kutikiswa mara moja. Walianza na Kaizer Chiefs, mchezo ambao ulikuwa maalum kwa ajili ya kutangaza kikosi cha msimu, walishinda bao 1-0. Baada ya hapo walicheza dhidi ya Magereza na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 10-0. Friends Rangers walikubali kichapo cha mabao 6-1 dhidi ya Yanga na mchezo wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya JKU, walitoka suluhu. Kwa taarifa zote za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.